Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako pendwa hii ya Mnyasa Media. Wewe ambaye unatutazama kwa mara ya kwanza na hujafanya zoezi zima la kusubscribe chaneli yetu ya Mnyasa Media, basi nikuombe sana uweze kusubscribe chaneli yetu hii ya Mnyasa Media. Leo bwana klabu ya Simba imeweza kucheza mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya Tabora United. Katika mchezo huo bwana mchezo ambao umefanyika kule mkoani Tabora dhidi ya Tabora United. Sasa bwana, katika huo mchezo timu ya Simba imeweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Tabora United, wenyewe wakijiita Nyuki. Nyuki FC wameweza kupigwa bao 4-0 wakiwa nyumbani. Katika mchezo huo ambao Simba Sports Club katika kipindi cha kwanza iliweza kupata mabao mawili katika mchezo huo. Mchezo huo bwana Simba Sports Club ilipata mabao mawili, bao la kwanza likipigwa kimiani na mchezaji wao huyu mshambuliaji Pa Omar Jobe mnamo dakika ya 20 ambamo Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka aliweza kupiga free kick na Pa Omar Jobe akaweza kupiga kichwa na kupeleka mpira moja kwa moja ndani ya nyavu. Mnamo dakika ya 36 Sadio Kanouté kama ambavyo wengi unamfahamu ni mchezaji ambaye ni hatari sana katika mipira ya kichwa. Aliweza kupiga mpira wa kichwa moja kwa moja na kuingiza mpira huo kimiani na kuiandikia Simba Sports Club bao la pili. Namo kipindi cha pili kilianza timu zote zikiwa zinashambuliana na Tabora United wakiwa wanahakikisha kwamba wanaweza kupata matokeo kwa maana ya kuchomoa goli hizo mbili na kuongeza goli la ushindi, lakini ikashindikana. Mnamo dakika ya 60 Che Malone Fondoh akaweka goli la tatu ndani ya nyavu zao na kuifanya Tabora United kuwa nyuma kwa bao tatu, lakini mnamo tena dakika ya 87 Fred huyu mchezaji wa Simba Sports Club akaweza kupiga tena bao la nne na kuifanya Tabora United kuwa katika simanzi nzito na kuwa katika hali ya uchovu zaidi, maana bao nne urudishe ndani ya dakika 3 au 5 si mchezo. Ukiangalia pia Tabora United ikicheza na timu ya Simba Sports Club ikiwa bora timu ya Simba Sports Club chini ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha ikawa ngumu kwa Tabora United kuweza kurudisha mabao hayo manne katika mchezo huo mpaka dakika za mwisho kabisa. Simba Sports Club imeibuka na ushindi wa bao 4-0 kwa Tabora United. Ni hayo mtazamaji wa Mnyasa Media, nilipenda nikujuze juu ya mchezo ambao umefanyika hii leo dhidi ya Simba pamoja na Tabora United.